Na huyu bwana ndo tunaweza tukasema shemeji yetu wa dunia kabisa, Mama Beka Flavour. Mambo za kupendeza. Mbona kama huna mudi hivi mrembo jamani?
Nimechoka tu mambo mengi.
Interview nyingi.
Mambo mengi, pilika pilika nyingi. Nimechoka tu kibinadamu.
Okay, still tuzungumzie mambo tofauti ambayo watu walikuwa wanazungumza kipindi ambacho moment hizo zikiendelea, nadhani zilikuwa zinakukata sana na mara nyingi hata interview ulikuwa unakataa kabisa. Lakini interview yako ya kwanza ambayo nimeiona mimi ulifanya Wasafi na ulizungumza mengi, sababu nyingi ambazo wewe zilikufanya uweze ku break up na ndugu yetu wa faida kabisa Beka Flavour. Still sasa hivi mmeziweka sawa.
Yeah, sasa hivi tuko sawa kabisa, Mungu ni mwema. Yeah, tuko sawa asilimia zote.
Huenda kipindi kile utoto ulikuwa mwingi kwenye upande wako na Beka.
Sitaki kusema kama ni utoto, ila wewe mwenyewe unajua. Wewe usha date, mahusiano na changamoto nyingi. Hamwezi kuwa sawa kila siku. Ila kuna muda changamoto zinakuwa nyingi, mnashindwa kuzihandle, inabidi ndio hivyo kila mtu afuate mishe zake. Lakini kuna muda tena ikifika mkiona kama mnaweza kuzirekebisha. Yeah, ndo kama hivyo tunaamua tukae chini, tuyaongee, tuyarekebishe. Ila hakuna cha maana sana au cha ajabu sana ambacho kilitokea. Hamna, vyote vya kawaida tu.
Ya kawaida. Still nishawahi kufanya interview na Beka, nilimuuliza why mwanamke mmekaa mpaka amepata mtoto na ameweza ku break up. Kikubwa ambacho aliniambia kwamba wewe ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa ufichi mambo yako, hata simu yako mara nyingi watu wako DM ulikuwa unamuonyesha, na alinitajia hadi msanii ambaye alishawahi kukudm, msanii mkubwa kabisa, sitaki nimweke hapa. Uliwahi kumwambia kabisa, bwana Beka, hebu angalia huyu bwana anani approach. Shida ilitokea wapi? Huenda tunataka tushare na Watanzania kwa sababu wewe ni mama na una mengi ambayo unaweza ukawa umevumilia kwa Beka, umembeba kwenye mambo mengi sana. Nini kilikuwa tatizo zaidi kwenu?
Bwana, wasanii kama mnavyojua wasanii wanakuwaga wana mambo mengi. Muda mwingine hata sio wao wanasababisha, mengine labda wanasababishiwa, labda wanatafutwa sana, wanafanyaje. Ni changamoto zilikuwa hizo hizo nilizokuambia za kibinadamu.
Moja ya kitu ambacho nilipenda kutoka kwako, ukasema mimi nilikuwa ni mtu ambaye namkumbusha sana kwenye swala la kunioa, kwa sababu na imani ulikuwa unafuata pia misingi ya dini. Lakini ndugu yetu Beka kafikia hatua mpaka wewe ukatamka kiasi cha fedha ambacho kilitakiwa akipeleke nyumbani akashindwa kukifanikisha. Ulihisi kwa kipindi kile Beka alikuwa na hicho kiasi ambacho familia ilikuwa inahitaji, au ulifanya vile kwa kuwa ulikuwa unahitaji kumkomoa?
Nilikuwa hamna mtu anampenda mtu wake akataka kumkomoa, sio kweli. Kiasi kipindi kile nadhani mimi nilikuwa nachokiona sicho ambacho kilikuwa ukweli. Pengine mimi nilikuwa naona kitu ambacho sio uhalisia wake. Na nilikuwa nalazimisha kitu ambacho kilikuwa nje ya uwezo wake.
Nje ya uwezo wake.
Nilikuwa na force labda tufanye sherehe na yeye alikuwa hana uwezo wa kufanya sherehe. Kwa hiyo ndio hivyo. Kama kunioa hivi ndio tu za Kiislamu alikuwa ashanioa muda mrefu.
Muda.
Alisema mimi nilichokuwa nataka ndio hicho kilikuwa changamoto. Sasa nimeelewa kwamba mimi ndo nilikuwa naharibu mambo, mimi ndo nilikuwa nachelewesha.
Leo ametuahidi pale, amesema kwamba zile pesa zote ambazo zimetajwa milioni 22 anaenda kuzimaliza na soon ndoa itakuwa iko tayari. Tulikuwa tunataka tupate kutoka kwako, umeshajiandaa na ndoa?
Hamna, mambo yakiwa yamekaribia karibia ndo nitaanza kujiandaa. Sasa hizi hamna. Niko
Kwa nini una wasiwasi sana
mambo yenyewe ndo haya hatueleweki. Kesho tena tunataka burunguka tena. Sitaki kuahidi chochote. Yakiwa sile mtayajua tu, tutawaita, mtaona. Tutawaonyesha, hatuwezi kuficha.
hivyo? Kwa kweli kabisa, hemu Watanzania mnamwangalia Mama Beka Flavour kwa uzuri huo aliokuwa nao, hajiamini na ndoa yake kweli?
Leo sio kwamba sijiamini, ila namjua baba mtoto wangu na mimi najijua akili zangu. Inawezekana kwa kweli tulikuwa tunatamani ndoa, saizi ya mwenyewe ndoa imeisha. Tumeamua zetu tutafute hela tuishi zetu. Watu wangapi wanaishi hawana ndoa, wanaishi vizuri kuliko hata wenye ndoa.
Kuliko kwenye ndoa.
Kuna watu wanaishi kwenye ndoa wanateseka, wanatamani leo kesho watoke kwenye hiyo ndoa waishi kama sisi. Kwa saa nyingine ndoa na yenyewe sio kama ndo kitu cha hivyo cha tunaweza tukaingia na tusikae na tusiweze kudumu. Unaona mambo ya kina Manara, mimi nataka kutoka kwenye ndoa miezi miwili. Mimi na Bakari ndio hicho tunakwepa. Tukakurupuka tukafurahisha wananchi. Kesho na kesho kutwa kumbe hata tulikuwa ni tunataka harusi tu.
Hatimaye ndoa imevunjika.
Tumeachana, nyie ndio mtakuwa wa kwanza kutucheka tena.
Still mtoto wetu sasa hivi anasoma.
Hey, yuko shule 5.
Na miaka mingapi? Hongera sana.
Asante.
Mmekuza. Tuna plani za kuongeza?
Of course.
Anytime soon.
Na tuna mwaka huu au mwaka ujao tunaongeza wa pili.
Muda wowote, ushangae hata kesho.
Hata kesho.
Muda wowote.
Nzuri sana. Lakini mngeweka kwenye ndoa hii, yani mtoto angekuja kwenye ndoa angekuwa baraka kubwa sana.
Kama harusi utatufanyia wewe, sisi hata kesho tunafanya.
Beka ameniambia kuna watu wanawaahidi kuwafanyia hii harusi. Yaani nyie msitoe hata shilingi 10. Si yule pale Beka wakina Mwijaku hao.
Of course, yeah. Sasa hadi tushapata jibu.
Mwijaku kasema.
Bwana mamini Mwijaku.
Influencer.
Labda atusaidie kuinfluence. Mimi sijui bwana, yote tuombe Mungu.
Okay, tuzungumzie still kuhusiana na kazi za mume wako ambazo Nakupenda imetoka na ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Ameniambia baraka nyingi sana hizi ngoma, wewe ndio uliichagua hii nyimbo na ukamwambia kabisa hii ngoma naomba iende mume wangu kwa sababu ndo msimu wa malavidavi.
Sasa wewe mume wangu hapo umechanganya. Mume wangu.
Sio mpenzi wako.
Mna sema tu Baba Arian.
Mbona unamkataa hapa hapa tena?
Asimkatai, lakini sisi ni wazazi wenza sasa. Heshima yake, yani ukiita Baba Arian inakuwa na heshima zaidi kuliko sisi hatujaanza kuitaga na mpenzi wangu.
Yaani hujawahi kumuita hata siku moja?
Tangu tumeanza kujuana.
Bwana.
Mimi siwezi bwana, kwa nini kudanganya? Sasa sijawahi hata kumsave hayo majina.
Una taratibu ngumu mama wewe.
Yaani kuna yale mahusiano ambayo hamuigizi, mnakuwa wenyewe wenyewe. Hayo mambo ya mabebi sijui nini. Mwanzoni mwanzoni tufika mahali bwana, Baba Arian, Mama Arian, Happy, Bakari, basi fresh.
Mambo yanaenda. Haya mambo ya kuigiziana baby baby watu wanatuibia sana.
Wizi bwana. Mimi sijui kuna watu wanaenjoy, lakini mambo ya bebe bwana mwanzoni mwa mahusiano ndio yanakuwa yananoga sana, au mkiwa na hela sana. Sasa
Sasa mbona umejipata Marian?
si hatuna hela za kuitana baby saizi bwana, ni uongo. Uitwe baby afu unahangaika kwenye mateso usiku na mchana kwenye jua, ni uongo, ni uongo.
Mara ya mwisho kumuita Beka baby kwenye message au kwenye call. Mara ya mwisho ilikuwa kama unakumbuka.
Achana mwisho, mara ya kwanza tu sijui ni lini.
Hata kumuita mpenzi.
Sijawahi. Yaani mimi na Bakari tumekutana wote wagumu wagumu. Hakuna hata mtu mwenye hayo mambo ya baby. Mimi mwanangu ndo ananiita baby, Arian. Sasa saizi Beka ananiita baby kupitia Arian.
Mwanao.
Arian ananiita baby.
Sasa mimi nataka nifahamu vigezo ambavyo huyu ni mwanaume ambaye mama Ali anaweza akamuita baby, akamuita mpenzi wangu, akamuita mme wangu.
Mwanaume kuita baby wewe.
Haiwezi.
Wanaume kuita baby ni wale wenye hela nyingi ambao muda wote mnakula maisha, mnakula starehe, hamuwazi machangamoto manini. Nyie ni mna enjoy, twende Zanzibar, twende wapi, twende shopping, twende dinner.
Vacation za kutosha.
Mkiitana baby ina make sense. Mimi na Bakari tunavyohangaika kujua leo tunapata wapi 20,000, 30,000. We, hauwezi kupata hiyo muda ya kuitana baby.
Kwa hiyo zile za Harmonize na Poshyqueen zile wale ndo wanastahili kuitana mabebi.
Sasa wewe si unaona zile baby baby kabisa. Wewe mwenyewe unaweza ukamuita baby ukikutana na Poshyqueen.
Marian leo mbona wananivunja mbavu? Kwa hiyo yale mahusiano ya Poshyqueen na Harmonize yale ndo wanastahili kuitana mabebi wale.
Wewe kwanza unapoangalia tu uvaaji wa Poshyqueen, wewe mwenyewe utamuitaje hivyo kiugumu?
Poshyqueen amependeza.
Lazima ujilegeze kidogo.
Kumuita Rajabu wakati mtu
Sasa mimi asla nimekamaa kabisa hivi uanze kuniita baby. Nakuona chizi. Ila yako kama mahusiano ambayo nilikuwa tunaitana baby. Ndivyo break up na Bakari hapa kidogo. Nilikuwa na baby na mimi. Tulidumdumu mwaka na yeye alitaka kunioa mke wa pili sema. Mke wa pili nikaona hata kama sio mchongo.
Kwa uzuri huu akuolea mke wa pili, si unaweza tena ukakongoloka kabisa.
Sasa alikuwa baby, ana hela, alafu sio mtu mzima sana kawaida.
Huyu alikuwa bebe kijana.
Ana hela, yani mkikaa yani kwanza hata ukitaka kumuita jina lake unaona unamkosea heshima. Kwa sababu yani kutia milioni 3 milioni ngapi ni vitu vya kawaida.
Anatia zaidi ya milioni 3 kwa siku moja. Mshahara wa mtu.
Sasa kwa hiyo ndo mahusiano. Kuna unakuwa na mahusiano ya baby, lakini mahusiano ya mimi na Bakari amna, kawaida tu Baba Arian. Alafu mimi nayapenda. Alafu mimi na enjoy zaidi nikiwa hivi kuliko mambo ya ubaby baby. Naona kama naigiza sana, sio vitu vyangu.
Watu wanajiuliza huko. Umekaa na watu tofauti, nadhani ushaanzisha mahusiano mengi. Hivyo haya mahusiano yote ambayo ulikuwa umeanzisha nyuma, umemwona Bakari ndo bora zaidi ukaamua kurudiana naye tena.
Yaani nikwambie ukweli, ana vitu vyake Bakari.
Ana vitu gani? Ana utamu gani?
Ana vitu vyake, ana utamu wake. Bakari na changamoto zetu zote tulizowahi kuzipitia, hajawahi kunisema vibaya, hajawahi kututenga mimi na familia yangu. Anashirikiana na mimi kwa kila hatua.
Ya maisha yangu kwa sababu tuna mtoto pamoja. Kuna watu wakigombana wanaweka ugomvi hadi kwa mtoto.
Hadi kwa mtoto sio.
Bakari hajawahi kushirikisha ugomvi wetu kwenye mtoto au familia yetu. Yaani mimi na Bakari tunaweza kuwa tuna ugomvi hatuongei kinoma noma. Akasikia kwetu kuna matatizo, machangamoto, akatuchangia, akafanyaje. Yaani Bakari ni mtu mmoja ana roho yake fulani, ukitaka kumsahau unashindwa kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vyake ambavyo anavyo wanaume wengi hawana. Ana roho nzuri sana, ana huruma sana, anasamehe sana, anasupport sana. Na Bakari ni kati ya mtu ambaye akikukuta unanisema mimi vibaya hata kama tuna ugomvi, wewe anataka kukodisha hata majambazi. Ya, atanitetea kwenye kila hali, iwe tumegombana, iwe tumepatana. Atanisupport kwenye kila hali. Yaani mimi naweza na Bakari tumegombana, tuna mimi na mahusiano yake na mahusiano yake. Nikipata changamoto saizi nikaumwa usiku, maana mtu wa kwanza nitampigia ni yeye. Au mtu wa kwanza nitamwambia labda nisaidie nimekwama pala kimoja ni yeye. Kwa sababu yani pamoja na ugomvi wetu wote bado ana ubinadamu ambao sijui nisemeje. Hata wewe tu unaweza ukatokea saizi ana sijui nisemeje.
Ana huruma.
Ana huruma sana, ana vitu vyake kiukweli, yani da ni rare kupata kwa wanaume wa sasa hivi.
Oh, wengine huko umezunguka umekutana na watu watemi vibaya mno na hela zao zote.
Siwezi kusema sababu hamna mtu nimedumu naye kama Bakari. Yaani mimi pamoja na nini nini nikikaa na mahusiano mengi muda mrefu sana au mengine miezi 6, miezi 3 narudi kwa Bakari. Ila safari hii naahidi nikiachana naye tena sirudi hata nini kitokee. Maana watu wenyewe watakuwa nakosa mume sasa, nitakuja kukosa mahusiano mengine sasa.
Watu wanajua unawaigizia.
Huyu anarudi tu muda wowote. Kwa hiyo itakuwa tena watanikariri. Ila kiukweli sijai kudumu na mahusiano muda mrefu kiasi hicho, yani najikutaga tu tumesharudia.
Kwa uzuri ambao mnamwona mke wa Beka au mzazi wa Beka Flavour, nadhani ukimwangalia kwa umri wake kama na miaka 20 hivi, 18, lakini ni mama wa mtoto mmoja mwenye miaka 5. Haya ni matunzo ya bwana Beka Flavour, mwenyewe umejipata.
Mwenyewe kwa kweli Bwana Beka Flavour
Tusimwangushe lakini bwana, Tanzania wanakuangalia.
hatumwangushi, nasema ukweli. Bwana Beka Flavour anajitahidi, lakini sasa tunajua tulizinguana muda mrefu.
Hapo kati.
Ehe. Kwa sio yeye, ni mimi mwenyewe na kujipenda kwangu.